Ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, lazima Arusha tuyazime, na tunayazima kwa mujibu wa sheria. Tutalishughulikia hili kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Lazima tuwaonyeshe sisi na wale tuna utofauti, na ninasema hatutatoa matamko tena. Sisi TLS Arusha hatuna matamko. It's only by actions. Only action speaks. Hatujali wewe ni taasisi ipi, una cheo gani, ili mradi umevunja sheria na utaratibu, tunashughulika na wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Sasa ndugu zangu, jana tuliazimia kupeleka kesi na wakazani tunatania. Tulipeleka kesi na jana niliwaambia ndio faida ya mahakama mtandao. Tulipeleka kesi jana na nawashukuru sana ile timu iliyoandaa nyaraka haraka sana. Ilifanya kazi ya haraka sana. Wakili Mapembe, Mkindi, Sheki Mfinanga na nani mwingine? Yes, na Baraka Sulusu. Wanafanya kazi nzuri sana, naomba tuwapongeze. Kazi nzuri kabisa. Wakaandaa nyaraka, baadaye wakaniambia ziko tayari. Na baadaye msajili akazipokea, zikasajiliwa, jaji akazipokea, zikasajiliwa, leo zikapokelewa hard copies, jaji akapangiwa kesi na ikaitwa mchana huu. Tunashukuru sana sana mahakama. Ikaitwa saa 8. Walijua tunatania. Hii ni kesi namba 2297 ya mwaka 2025 kati ya Kamara Valerian Alois dhidi ya mkuu wa kituo cha kati cha polisi, dhidi ya kamanda wa polisi wa wilaya ya Arusha, dhidi ya kamanda wa polisi wa mkoa yani RPC, pamoja na Inspector General of Police IGP na pamoja na DPP. Wote tuliwashtaki hao na tukawapelekea wito, hawakuja, hawakufika. Na wamepokea wito, wamepokea, wamesaini, wamepokea, hawakuja mchana huu mahakamani. Kwa hiyo tulimaanisha na yale tulikuwa tunaazimia. Hili moja wakati kabla ya kufika mahakamani. Jambo la pili tuliazimia ni kwamba tutawashtaki hawa ambaye walikuwa wanamshikilia hapo katika nafasi zao binafsi. Tukasema tuna mkuu wa kituo tutashughulika naye, afisa mkuu wa upelelezi wilaya tunashughulika naye katika personal capacity, kamanda wa polisi wa wilaya OCD tutashughulika naye, pamoja na RCO yumo humo, pamoja na RPC. Tumesema hawa wote walikuwa wanalijua hili na wote wakaamua kulivalia njuga na kubadilisha mashtaka na kumbambikizia ndugu yetu kesi isiyokuwa na dhamana. Kwa hiyo tumesema na tumekubaliana jana na tumepata ridhaa ya Valerian, hili lazima tuende nalo. Tukiwashtaki wataacha. Sambamba na hili, napenda kuleta pendekezo lifuatalo. Tukiwapeleka mahakamani, niwaombe mawakili wa Arusha, niwaombe mawakili wa Arusha turidhie hili, nawaomba sana tusiwape uwakilishi. Hakuna kumwakilisha, nasema napendekeza hakuna kuwakilisha hawa walioko hapa. Atafute wakili Kigoma, wapi anakojua alete, lakini ili pendekezo tutalipeleka kwenye GC nao waridhie. Hawa wasipate uwakilishi popote, ili wajue nafasi yetu, ili wajue umuhimu wetu, ili wajue ni jinsi gani inauma kumweka mtu ndani. Tunaona kuna hali ya kutokuwa na maadili katika jeshi la polisi. Hawa kati ya hawa kuna swala la kimaadili tunaliona bayana, na tumeshauriana na baadhi ya watu, tunaona tunaweza tukapeleka malalamiko pia katika tume ya maadili.
Tume ya maadili ili wakashughulikiwe na vyeo vyao huko. Sasa binafsi tunapeleka andiko na tunapeleka malalamiko kwenye tume ya maadili dhidi ya hawa kwamba maadili yao yako questionable.
Niwapongeze sana mawakili wenzangu, viongozi wa TLS, Rais Mwabukusi, Rais wa Arusha Chapter Mheshimiwa Njooka na mawakili mmoja mmoja kwa kutenga muda wenu kuhakikisha mnapaza sauti na kuchukua hatua za kisheria ili nipate dhamana nitoke polisi. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini pili, niwapongeze wanaharakati mbalimbali ambao walipaza sauti zao kwenye mitandao ya kijamii. Nilivyotoka usiku niliona, naomba niwapongeze mno kwa kutenga muda kuhakikisha mimi napata dhamana. Shukuru tena mawakili wa TLS na viongozi kwa yote haya mliofanya. Tumeonyesha umoja wetu, tumeonyesha jinsi gani tunaweza tukalinda taaluma hii kwa wivu mkubwa. Naomba niwashukuru sana na tuendelee na moyo huo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.